Bwana mtazamaji wa Manara TV, nilikwambia kwamba nina surprise yako, kitu ambacho ulikuwa labda ukijui ama haukifahamu kuhusiana na trainer wa gym pamoja na spa SPA, Bibi Maria ama Bibie Maria. Niko naye hapa kulia kupiga naye story nyingine tofauti kabisa na masuala ya gym, maana wanaume naona kwamba baada ya kuangalia ile clip ya kwanza ama video ya kwanza akili imehama kidogo, na mnatamani kujua by the way kwamba who is Maria na ana ndoto zipi. Basi hacha nipige naye story mbili tatu ili nikufahamishe kwamba Maria ni mtu aina gani na ni wapi hasa anataka kufika na malengo yake yako wapi. Maria, once again, good afternoon.
Good afternoon.
Bwana, mandhari uliochagua mwanangu, unataka mimi nibaki Zanzibar au kuna jambo jingine?
Ah, hamna tu, mandhari zote za Veride ni nzuri, yoyote ile utatamani ubaki.
Yani inafurahisha zaidi.
Yeah.
Bwana, sasa Maria, tunatoka kwenye masuala ya gym na mambo mengine. Nataka uniambie kitu kimoja. Who is Maria by the way, apart from a trainer kwenye gym na stuffs kama hivyo za SPA na nini na nini?
Okay. Kwanza Maria ni msichana mwenye umri mdogo, msichana mpambanaji, msichana ambaye anajitafuta and ni model pia, especially commercial model, runways, na pia ni Miss Ola. Yeah, nimejiita Ola kwa sababu ya kazi zangu pia za modeling.
Yani Ola, what does that mean? Kwa sababu wewe ni Maria, alafu kuna something else kinakuja hapo kati, Ola.
Ola niliweka bwana tangu nilipokuwa Mbeya, video ya kwanza kufanya na Linex na Belle 9 inaitwa Ola. Yeah,
So kitambo sana.
Sio kitambo sana kwa sababu ni mwaka, obvious, I think mwaka jana.
Mwaka jana. Mwaka jana ni muda kidogo pia.
Yeah, pia.
So tuambie sasa kwa undani zaidi kwamba ilikuwaje kuwaje mpaka katokea Linex akakuchukua kwenye video yake na ilikuwa ni wimbo gani?
Okay, cha kwanza kabisa ni mimi mwenyewe. Mi napenda sana mambo ya modeling, mambo ya urembo. Napenda sana mambo ya sanaa, especially upande wa urembo ndio ninachokipenda. Kwa hiyo ilitokea, it's just huwezi amini, mimi ni mtu ambaye nilikuwa hata siwajui wasanii. Kwa hiyo nilivyokuwa Mbeya, nilikuwa nasoma, nikapigiwa simu just suddenly, ilikuwa ni mida ya usiku hivi, saa 1 saa 2. Kanipigia akasema, mimi Linex, nimepewa namba yako na director fulani anaitwa Posh Danta huku Mbeya, nakuja Mbeya kushoot video.
Kipindi hicho unasoma Mbeya au unakaa Mbeya?
Niko Mbeya nasoma chuo mwaka wa kwanza, nachukua bachelor degree of accounting and finance. Nikasema
Kwa tajiri wewe.
Nikasema sawa, hamna shida. Ila sasa mimi huwezi amini nilikuwa simjui Linex. Kwa hiyo nilichokifanya nikaanza nikaambia nitumie picha zako, akacheka, akatuma picha. Nikaanza kuuliza watu, hivi unamjua mkaka? Anakwambia eh, huyu si Linex. Nikasema ah, kumbe, kwa sababu nikajua sometimes kuna scams zako eh. Nikasema okay fine. Kwanza I was happy kwa sababu video yangu ya kwanza na pia na mtu mkubwa, nikafurahi, ndo kazi yangu ikaanzia hapo. Baada ya hapo nikafanya video zingine nyingi tu.
Nilikwambia mtazamaji wa Manara TV kwamba Maria unayemjua kupitia gym trainer, masuala mengine kama SPA ni tofauti kabisa na Maria ambaye ninaenda kukuhakikishia kwamba utafahamu na utatamani kufanya naye kazi. Amekutajia baadhi ya kazi ambazo anazifanya. Ni video queen wanasema au video nini?
Yeah,
Video queen, video vixen ambaye amefanya kazi na star mkubwa sana hapa Tanzania ambaye ameanza kitambo. Unakumbuka yale magoma yetu yale Kigoma. Bwana ni Linex huyu ambapo Maria alikuwa video vixen Mbeya kipindi hicho kama mwaka mmoja hivi kwa kukadiria kwake. Kitu kingine ambacho nataka kufahamu kuhusiana na Maria, namrudishia kijiti akwambie. Ulinigusia swala la umisi. Ilikuwaje kuwaje Maria akadumbukia kwenye umisi?
Okay, niseme kitu ambacho kwanza it was my thing, yani kitu ambacho ninacho. Nikasema I will do this. Na umisi mimi nilianza nilivyokuwa Mzumbe, nikagombea Miss Mzumbe, nikawa first runner. Mwaka juzi, yeah, nikawa first runner. Alafu baada ya hapo nikaenda kwenye Miss Mbeya, nikawa third runner. Asa kwa sababu nilikuwa nasoma, alafu sikutaka kuweka
Samahani, samahani kidogo. E bwana, mtazamaji wa Manara TV, Mzumbe kagombania, amekuwa first runner. Ameenda Mbeya, amekuwa third runner. Kwa hiyo bwana, Mzumbe Morogoro hiyo, kuna warembo.
Mzumbe Mbeya hiyo. Mbeya hapo hapo. Kwa hiyo chuo cha Mzumbe pale Mbeya kuna warembo bwana. Maria aliwakalisha. Lakini ulivyoenda Mzumbe part 2 bwana umekutana na vyuma, au sio?
Eh, ndio.
Na ni vigezo gani hasa huwa anaangalia kwa ajili ya mshindi ukiachana na uzuri na pamoja na mambo mengine?
Sana sana ni confidence. Na niseme tu kwa sababu sometimes haya mashindano ndio yako hivyo, ila kuna some differences na kuna different ideology ya mtu anayo akilini. Kuna mwingine anaweza kusema kwamba umisi kwa sababu ya mtu ni mzuri, hivyo mavazi nini, ila actually meaning ya umisi ni urembo, ni kujiamini. That's all ndo anachokiangalia sana. Kwa hiyo unaweza kupita pale na confidence yako, unatembea, vazi lako umevaa hivi. Hivyo nikapita, walikuwa na wengine. Kwa hiyo kupitia hilo shindano nikajifunza. Sikutaka kwenda Miss High Learning, ni sikutaka kwenda Miss Southern Highland kwa sababu ukitoka hapo unaenda unagombania Miss Kanda. Ukishatoka hapo ndio unakuja Miss Tanzania. Nikasema nataka nije chue kwanza alafu
Kwa hiyo ni kama mpira tu, unaanza kanda, sijui wilaya, mkoa na kuendelea na kuendelea. Sasa Maria, watu tunataka kufahamu ndoto yako imefikia wapi? Malengo yako katika upande wa Miss umefikia wapi? Ushashinda Miss Mzumbe, sasa hivi Maria ni kipi hasa anakitafuta?
Ambacho mimi nakitafuta sasa hivi ni kama nilivyosema tangu mwanzo, napenda mambo ya urembo. Na naamini nitafanya zaidi kwa sababu na juhudi nyingi sana nazifanya, kuna jasho jingi sana nalitoa mpaka nasema Mungu wangu, this is I'm overdosing. Ila naamini kuna sehemu ambayo mimi nataka nifikie, nitafikia. The first thing nilichokifanya sasa hivi nagombea Miss Tourism mwaka 2023.
Tarehe ngapi na ni wapi?
Ndio sasa hivi contestants tumesha apply na namshukuru Mungu nimeshapita na posti zimeshaanza kusambaa. Kwa hiyo tarehe 28 mwezi wa 4 wanaanza Miss Tourism upande wa Dar. Alafu upande wa Arusha wanafanya mwezi wa 5. Still the date is not known. Tutaendelea kujua na tutaona. Kwa hiyo naomba Mungu, najua nikipita Miss Tourism kuna mengi zaidi mtaona.
Una kitu, utafika mbali.
Kabisa.
Bana, Maria amekwambia utaratibu wa kwa namna gani ameweza kuapply na malengo yake hasa ni yapi kuhakikisha kwamba anatimiza ndoto hizo. Bado unaendelea kuwa video vixen na video queen katika baadhi ya videos ama sasa hivi umebase zaidi kwenye urembo pamoja na umisi kwa ujumla?
Niliacha baada kuna kazi nikopo nafanya as a brand ambassador wa TC. Nilivyomaliza hiyo kazi, yani between that kazi nilikopo nafanya, nilikopo siruhusiwi kuna nilio kufanya kazi nyingine yoyote. Na ndio maana nikaacha mambo ya vixen nini. Baada ya hiyo kazi nikasema ngoja nijikite kwenye Miss Tourism. Kwa hiyo right now nimeachana na mambo ya vixen, mambo ya runways, kwa hiyo nimejikita kwenye naendelea kufanya mazoezi training kwa ajili ya Miss Tourism, najiandaa.
Tunajua kwamba haya mambo ya umisi, mpira, mziki, sijui burudani yanakuwaga na role model. Maybe watu wanataka kujua who is your role model?
My role model is Miriam Odemba.
Miriam Odemba.
Yeah.
Tupe nafasi tatu, karakta zake tatu ambazo zinakuvutia hasa ambapo unapotazama Miriam Odemba na kutamani kufika pale Miriam Odemba amefika.
Mimi nasema Miriam Odemba is my role model kwa sababu ni msichana ambaye amejitahidi kuonyesha wasichana wengine kwamba kupitia modeling, kupitia urembo unaweza kufika mbali. It's obvious unaweza kujua kwamba Tanzania Miss, umisi, urembo, umodo ulikuwepo, but wengi ndo wanaishia kwenye vixen, wengi unakuta akishamaliza kushoot video, akishamaliza kufanya hivi ametulia, watajikita kwenye biashara zingine. Ila kwa Miriam Odemba, I just learned, huwezi imagine at that time ambao bado watu they don't have that idea ya modeling, that idea ya urembo, ila she tried her best, akabase kwenye sekta moja modeling, akafanya runway mpaka sasa hivi kamfikisha mbali. Na obvious ukimuuliza mtu yote who is Miriam Odemba anakuambia a very good model, very great model. Basi kwa hiyo nimependa kwa sababu yuko na moyo fulani very different, na ni mwanamke ambaye she did something different na kaonesha watu kwamba I only do this and I'll only be this, na nitajitambulisha dunia nzima, kila mtu atanijua kwa hichi tu. She wasn't a girl ambaye alikata tamaa kwamba Tanzania modeling iko hivi, hapana. She was the girl ambaye anaangalia for the future. Ndio kitu ambacho mimi naendelea kupambana mpaka niwe kama yeye.
Umesema wewe ni mpambanaji, tunamalizia, unamwaga sana jasho. Mwambie msichana yoyote ambaye yuko nyumbani hivi sasa ama amekaa nyumbani kwake anasubiria hela ya mwanaume ndio impeleke mjini ale ashibe na kufanya mambo yake mengine yote, kwa sababu tunawajua nyie wanawake, sometimes mwanaume anapokuwa busy na kazi mnakuwaga na meseji fulani tu, uliye naye endelea bwana, mimi upokee sijui nini na nini. Sasa Maria, umeamua kufanya kazi, umeamua kweli kumwaga jasho. Mwambie msichana mwenzako, mwambie mwanamke mwenzako ambaye anatamani kutimiza malengo kama wewe unavyofanya hivi sasa.
Msichana mwenzangu ulioko nyumbani, my age mate au mkubwa au mdogo zaidi, just have one thing in your head. Pambana usipambaniwe. Quote that.
Hii ni Manara TV kutoka Hotel Verde. Kama unavyoona mazingira, Maria ametugusia kwamba popote pale utapokaa Hotel Verde, yani mandhari yake hayatokuchosha. Manara TV hatuna la ziada na Maria. E bwana, fanya kumfollow na kufuatilia mambo mbalimbali. Ni brand ambassador. Kwa hiyo kama una bidhaa zako zozote zile ambazo unahitaji a beautiful girl like her, a beautiful woman like her, mwenye muonekano mzuri na sura nzuri, basi shuka pale chini, tafuta tu Instagram Miss Ola utampata na kumalizana naye. Sina la ziada. Mimi ni Pablo Almas, nyuma ya kamera Hanya. Hii ni Manara TV. Mpaka wakati mwingine, bye bye.